Ambapo tunavyo taasisi za fedha na mabenki katika nchi za Afrika Mashariki zimetakiwa kubadili mtazamo wa kuwaamini wajasiriamali vijana ambao ni wabunifu na wenye mawazo mazuri ya kibiashara ili waweze kutimiza malengo yao.
Wito huu umetolewa jijini Dar es Salaam na mtafiti wa masuala ya uchumi, msomi mashuhuri Profesa Prosper Ngowi kwenye kongamano la jukwaa la SAIC Tanzania ambalo limewakutanisha vijana wajasiriamali kutoka nchi za Afrika Mashariki kwa lengo la kubadilishana ujuzi na uzoefu katika masuala ya kijasiriamali. Aidha, Profesa Ngowi amevitaka vyombo vyote kufikiria nje ya sanduku na kupanua zaidi wigo wake na kutoa fedha kwa makundi mbalimbali ya jamii.
Fedha siku hizi zinatafuta mawazo mazuri, fedha zinatafuta hiyo tunasema business plan nzuri, zinatafuta kitu tunaita unique idea. Ni bahati mbaya sana kwamba benki zinakaa na fedha alafu zinataka mawazo ndio yatafute fedha. Ni mbaya.
Hapa kwenye Scale Forums leo tulikuwa tunazungumzia changamoto za tulozipitia kama wajasiriamali wadogo na vijana na vipi tunaweza kuanza mazungumzo ya kuboresha hichi mazingira kwa wajasiriamali vijana hapa nchini Tanzania.
Kongamano hilo limeandaliwa na mtandao wa maendeleo wa Aga Khan kwa kushirikiana na shirika la kiraia la Afrika Mashariki. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Na.